Amina. Amina. Yuko wapi? Huyu anaumwa ama somo kali? Amina. Vipi mke wangu? Jamani. Vipi? Unaumwa ama vipi?
Saumu kali.
Ah, sana leo somo kali kweli mke wangu, maana jua linavyowaka. Pole sana.
Acha. Nimeita sana.
Unajua somo lazima uvumilivu.
Umeita?
Sana, nimeita sana nikasema mke wangu huyu vipi jamani? Malaria ama kitu gani ama somo? Okay, sasa mimi natoka kidogo na kwenda zangu msikitini. Unaelewa vizuri? Wakati naenda msikitini leo nahitaji nifutulishe vijana futari, na sio vijana tu. Yeyote atakayekubali kuja kufuturu basi lazima waje kufuturu. Kawaida yetu sisi Waislamu inapofikia kichungu kadhaa lazima tuitishe watu waje kufuturu.
Hiyo futari ipo.
Itapatikana tu. Kwani sisi tunafuturu nini? Kikubwa waje wageni wafuturu tupate baraka kwa Mwenyezi Mungu.
Maana hamna chochote humu ndani.
Mama usijali, wewe nisikite, mimi naenda zangu msikitini. Nikirudi huko huenda nikarudi na futari ama vipi? Wala usijali.
Haya, haina tabu, ila mimi nakwambia tu. Maana jana marage matupu hapa tumeyapitisha.
Au usijali, mradi tufuturu mke wangu, acha mimi niende.
Haya.
Wacha niende nikaswali.
Utuombee.
Haina shida.
Haya.
Sasa ni hivi. Mimi nafanya hivi kwa sababu ya Uislamu. Uislamu ukifanya hivi Mwenyezi Mungu anakupa baraka. Sasa unapotoa dhaka au sasa unapomsaidia maskini. Sasa unapomsaidia ambaye kwamba mtu hajiwezi. Na ndio hii watu wengi sana wanakosa futari, sometimes wanafunga lakini anashindwa atafuturu nini. Lakini ni vyema sana nialike watu waje hapa wafuturu mwanangu. Ndio hivyo mke wangu. Imepatikana si maharage, imepatikana nini, ili mradi tu wajibu wetu tumeshawakilisha.
Sawa, haina tabu.
Basi sawa.
Sawa.
Wewe fanya kazi zako za nyumbani, nimeenda msikitini kuswali.
Haya, ngoja nitoe vyombo hapa nivikoshe.
Huenda nikarudi na futari, usijali.
Haya. Mungu atakujali.
Mke wangu ana hekima. Una hekima sana mke wangu. Na busara.
Odi. Odi. Odi Bi Amina. Miki dawa.
Nakuja. Sio nani sasa hivi. Kidawa.
Mambo.
Shwari, karibu.
Asante, nimekutana na shemeji hapo njiani.
Anaenda masjid. Karibu.
Nimekuja shoga yangu kuja kupiga story.
Karibu umetukuta. We nawe mwezi wote hii. Ndio nini sasa hii? Panjabi ama ndo pajama sijui.
Shoga yangu nawe.
Ukue.
Nawe ndo mikato yangu hii.
Au kui. Twende karibu.
Twende.
Jamani. Kwanza bora shoga yangu umekuja. Maana hapa nilikuwa peke yangu hata sielewi.
Uelewi nini tena wewe?
Nimepewa kazi na bwana hapa kwamba anataka kufutulisha. Kwa hiyo bora tu umekuja unisaidie saidie vikazi.
Nataka kwa nafutulisha wewe, usijaelewa nafutulisha watu, mnafuturu nyinyi wenyewe.
Wewe unachosichoelewa nini jamani? Kwa Waislamu wenyewe wana viungu vyao. Ikifika tu anataka kujumuika na wenzio wanakuja kufuturu hapa nyumbani. Vijana vijana, kwa hiyo ni bora tu hapa umekuja tusaidiane.
Kwa hiyo shoga yangu wanafutulisha hadi wasiofunga.
Ndio. Ila mwenyewe nikikuona naona hujafunga hiyo.
Mimi sijafunga mwenyewe, si unaniona jinsi nilivyo, mimi sijafunga.
Naona najipigia mwenyewe debe. Haina shida. Wote tu.
Kofuta lipo nyingi.
Ndio hivyo jamani, chochote tulichobarikiwa si mtakula tu iko iko.
Mimi nakula.
Bora mlango umekuja. Maisha mengine anasemaje kwanza?
Maisha fresh tu. Sema ndio hivyo hivyo. Yaani fresh lakini ndio hivyo hivyo tutafanyaje? Japokuwa tunapata lakini kidogo. Sio sana, yani kawaida unakuta labda unapata sasa hizi asubuhi unafanya fanya mambo yako mchana. Na kama hivi leo nimekuja hapa.
Shukuru na kidogo. Ndio ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu iko. Ushukuru. Bora sasa hapa sisi tunaanza suna kitu gani? Maana sielewi na muda wenyewe ndio ushazidi kwenda hivi.
Kwani bado hujapika?
Jamani, ningekwambia unisaidie. Wewe sasa hivi hapa umepishana na shemeji yako ndo kaniambia haya mambo, ndo narudi tu hivi na wewe ndo ngongongo. Ndio hivyo sasa hapa ndo tuanze jikoni, tukaguseguse vili vitatu. Hata wenyewe akija mambo mengine yaendelee. Au
Sawa, haina shida.
twende moja, sisi tunaanza suna kipi hapa? Maana kanivuruga kweli. Twende.
Zangu. Umefunga kwanza wewe, sio niangalie kazi ndiko. Umefunga?
Sifunge mimi tena.
Eh.
Mimi nimefunga.
Eti mimi nimefunga chungu cha ngapi leo?
Hapo nimesahau.
Ah, sema nimefunga.
Asalamu alaykum wangwana.
Wa alaikum salam.
Mwaonaje na hali zenu?
Amani.
Mambo zaidi. Naona mpo wangwana.
Ah, kama kawaida.
Ndio ndio. Oh, Nomani. Upo?
Karibu.
Salamu alaykum. Okay, sasa vijana wangu,
Leo mimi nina mwaliko.
Sawa sawa.
Mwaliko huu nataka niwaalike ndugu zangu Waislamu wenzangu, aliyekuwa Muislamu, aliyekuwa Mkristo, akileo nataka muje mufuturu nyumbani kwangu.
Leo hii.
Ehe. Leo nimeandaa futari, muje mfuturu kwa raha zenu, mpate raha duniani. Na ndivyo ilivyo sisi Waislamu.
Alhamdulillah.
Ehe, ikifikia muda wa chungu kadhaa, basi tunaalikana kuja kufuturu.
Ndio.
Naam.
Inshallah.
Kwa sababu kuna wengine wanafunga lakini hawana uwezo wa kupata futari.
Ni kweli kabisa.
Ehe.
Hao ni wengi wao.
Basi jamani, karibuni sana nyumbani. Kwa hiyo karibuni sana tena sana sana sana. Kuna futari kila aina ya futari.
Ndio ndugu.
Inshallah. Basi karibuni sana.
Tunashukuru shehe.
Asante, karibuni sana jamani.
Tunashukuru sana shehe.
Okay, inshallah karibuni karibuni.
Haya.
Okay.
Eh bwana, huu ndio ungwana huu.
Fanya ramana.
Umesikia ndugu zangu? Yaani yule mzee atapata thawabu kubwa sana katika maisha yake.
Ndio.
Au nimkosea? Nipo sahihi?
Manake huu mwezi ni wa kuchuma shehe wangu huu.
Ndio.
Manake ukajitolea kuwafutulisha Waislamu wenzako ambao hawana chochote, wallahi thawabu zinateremka.
Ni kweli kabisa.
Ndio, manake huu mwezi ni wa kujitahidi kujitolea kuwafutulisha wale ambaye hawana kitu shehe wangu.
Sawa sawa. Mfano kama mimi nilikuwa sina uhakika kupata futari leo.
Umepata uhakika utafuturu.
Ila sasa nishapata uhakika kufutari.
Hasa ni jambo la kushukuru sana.
Wewe utafuturisha lini?
Nani?
Wewe.
Sina uhakika wa pesa au wa kipato.
Hata miogo ushindwa kufuturisha miogo ataka kwa wenzio.
Kwani mbona mdogo wangu Gaga unanifuatilia sana? Au unataka unifungulishe sasa hivi?
Ah, basi usije tukafungulia.
Hodi. Hodi ustazi.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu.
Kuja muda mwafaka.
Yaani unapokwambia tapiga uji kwanza.
Umeona?
Karibu.
Kwanza tunaingia.
Haya, asante mama.
Karibuni.
Haya, asante. Hodi mpaka ndani.
Odi odi.
Karibuni.
Nashukuru.
Karibu, karibu.
Haya, asante.
Karibu.
Nasikia mama humo ndani anajua kupika uji.
Sikiliza pilau linavyonukia leo.
Karibuni.
Bwana.
Karibu. Karibuni mashemeji.
Haya, nashukuru.
Kwema lakini.
Amani tu za hapa nyumbani.
Salama.
Pole na majukumu.
Ah, shapo.
Nashukuru.
Karibuni jamani.
Nashukuru shemeji.
Karibu.
Sasa shemeji yangu, sisi bwana tumepata mwaliko kutoka kwa mzee wetu huyu.
Haina tabu.
Ndio.
Au sio ndugu zangu?
Kweli kabisa.
Alishantaarifu, ngoja nimuite.
Haya, taarifa.
Ah, mwambie tumefika, tumefika.
Mzee.
Baba, nasikia harufu ya gimbi hiyo.
Mwenyewe hilo.
Kitu nazi iko. Nakwambia leo tutajili mbwasa leo.
Imeungwa hiyo.
Oya, mimi mtu wa kupenda uji, pilipili nyingi, pilipili manga.
Ah, ndugu zangu karibuni sana.
Asante sana mzee.
Karibuni sana, karibuni.
Mzee wangu. Asante.
Okay.
Ndo kama hivyo mzee wangu tumefika.
Karibuni sana ndugu zangu.
Haya, asante, nashukuru mzee wangu.
Karibuni sana hapa, kama kawaida mtafuturu vizuri tu kwa raha zenu.
Ndio.
Umeona bwana? Nimeandaa futari kwa niaba yenu ndugu zangu.
Ndio vizuri, sawabu unapata.
Ndio.
Na sio futuru peke yake, ni chakula chochote mnakaribishana kama mimi nakuwa ni safi duniani. Oe Amina.
Rebeka mume wangu.
Aya, tayarisha wageni, watayarishe kila kitu hapa. Ndugu zangu mtafuturu tu, mtafurahi na roho zenu.
Sawa sawa.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Na tunapiga mpaka dakwa.
Wananchi. Hata mkitaka daku mtakula tu.
Sawa sawa.
Kikubwa kuvumilia tu mpaka saa 6.
Hatavumilia tu mzee wangu.
Karibuni sana.
Nashukuru.
Wananchi. Waletee iftari hapo wapate la duniani.
Yaani sawabu.
Huyo shoga yako yuko wapi? Mbona si kimya naye?
Kidawa.
Kidawa?
Kidawa. Leta vikombe.
Msaidie mwenzio kutayarisha wageni bwana huko. Chukua vikombe, uletee vikombe wewe na kila kitu apate kunywa. Kidawa hapo hivyo
Nasikia harufu ya gimbi hilo. Linanukia hilo.
Watayarisha. Huyo ni shoga wa rafiki yake anaitwa Kidawa.
Ah. Asalamu alaykum.
Jamani tupate tusuna hapo kwa lazima. Okay. Okay bwana, wageni zetu hao. Jamani mtafutule leo la duniani. Kuna futari kila aina ya futari.
Okay.
Mtalishe matumbo. Safi sana.
Rafiki yako mbona
Kidao. Leta hicho chakula.
Ndugu zangu karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante baba.
Watu alisha. Karibuni sana. Okay. Haya, tunani wewe? Tarisha. Allahu Akbar. Aha.
Kwa maana hii chai, huu uji, hii ni nini?
Wewe baba tulia tu upate la duniani usijali. Tarisha vizuri hapa. Tuwa vipande watu waeneenea. Unajua bwana, kufuturu ni kitu cha muhimu sana hasa kama Muislamu umefunga.
Ni kweli kabisa.
Aha. Halafu kwa hiyo kwamba katika kufuturu namna hii mnafuturu vitu ambavyo vya protein.
Ndio.
Mnapata protein namna hii safi sana. Mke wangu, wakati vizuri.
Unajua kuzingatia afya za watu.
Ndio inavyotakiwa namna hii.
Kweli.
Safi kabisa. Kwa hiyo bwana, futari bwana ni futari kama hivi tunapata kufuturu namna hii la duniani, matunda hii inaita protein.
Ni kweli.
Unajua papali ina protein. Kikawaida mgeni anapofika wageni basi wache kwanza wageni wanakula, wakimaliza wageni kula, wakishashiba wageni basi ndipo na wewe mwenyeji unakula. Lakini mke wangu samu kali, kula tu mke wangu.
Kweli kabisa.
Kuleni kuleni. Kuleni.
Kweli kabisa.
Mnalionaje papai?
Tunda limekaa vizuri.
Hii mbegu hatari imeitoa mbali mbegu Mozambiki.
Kweli kweli.
Hii mbegu ya Mozambiki.
Na Mozambiki.
Unaona bwana mkubwa anakula mpaka na maganda. Imetulia kweli kweli. Yaani kama embe dodo.
Kweli zuri. Hivyo hivyo.
Karibuni sana ndugu zangu. Nyinyi ndio mtakienizika bwana.
Okay, asante baba, asante.
Waislamu nazikana Waislamu kwa Waislamu japo na wengine wana lakini ndio hivyo.
Asante sana mzee wangu.
Hii breakfast au lunch?
Okay.
Hii ni breakfast.
Hii food.
Bado msosi upo ndani, unageukia.
Okay.
Msiwe na wasiwasi. Nyie kuleni tu.
Kuleni kuleni shemeji.
Sawa.
Hili tunda limesimama.
Maganda mnarudisha tu.
Kula kula kula.
Maganda mwekeni maganda hapo sasa. Malizia malizia bwana mkubwa hiyo. Alafu yaani sasa mmeshamaliza
Bwana.
Baba.
eh? Hongereni sana. Haya mke wangu sasa toa vyombo hapo na nini na nini.
Tusubirie mambo sasa.
Ndio habari ndio hiyo.
Kidawa, nisaidie kuwanawisha.
Bwana shanaisha kwanza. Baadaye kija yeye atanawa tena. Bwana anaisha. Changamka bwana.
Tusubirie manjumati hayo makolonyo, mabiliani.
Makorokocho.
Madude yananukia.
Mimi ugonjwa wangu gimbi linanukia kwa nazi la hatari.
Na gembe gembe hilo gimbi lako.
Hapo sawa.
Babangu.
Na vikombe tayari?
Mke wangu.
Ngoja tumalizie, ngoja tumalizie.
Vikombe kunyweni hayo maji yenu kwanza mara moja. Kweli.
Babangu.
Ndio. Haya mama, ondoa vyombo.
Shemeji yangu. Asante.
Kaanzeni
Asante shemeji yangu.
Ubarikiwe sana.
Asanteni kwa kushukuru.
Okay, ndugu zangu mmeshakula eh? Mmelizika eh?
Kwani mzee hii ndio futari yenyewe?
Ndo futari yenyewe mzee.
Si ndio riziki yenyewe iliyopatikana, ndio futari yenyewe.
Acha uni bwana mzee bwana.
Ah, mzee mambo gani haya?
Sasa mambo gani? Chakula si chakula tu bali mnataka mimi chakula ni futari ya nani ya magimbi, si mafutari si ya nini si. Hii ndio futari yenyewe mbona la duniani.
Kujinadi kote huko mimi nilijua hapa nitakuta biliani, nitakuta pilau, nitakuta labda muogo.
Nimeacha muhogo wangu wa nazi, tambi, makolonyo nimeacha kwa mama mbwana, nimekuja huku unatulisha papai ndo futari.
Acheni ulafi.
Ina maana we mzee, si tulikwambia tuna matatizo ya afya mpaka kutugia matunda?
Tena papayo.
Kwani nataka mule mpaka mpasue tumbo.
Ah, shemeji, hebu lete magimbi haya bwana, acha uuni bwana mzee.
Magimbi yenyewe yako wapi? Magimbi gani? Mshafuturu inatosha, magimbi kitu gani?
Jamani.
Ushakula papai kwenye maji kidogo inatosha.
Oya sikiza hapa bila kuchelewa bwana tunyanyue.
Ndio maana yake.
Hii tukafuturu majumbani kwetu, futari gani ya ugaigai hii?
Alafu we mzee, kwa taarifa yako usije tena maskani ukatuambia mambo ya upumbu, ya puuzi, sijui ya upwagu.
Na hiyo ni zambi.
Zambi gani? Zambi kuwaiteni.
Twendeni bwana.
Umetofutulisha si papai?
Zambi kuwaiteni.
Hapa mimi nilipo tumbo linanyonga. Wewe hujui kama ni matatizo ya akili.
Papai kwani softari? Yeah.